Mahakama nchini Kenya leo Jumatano imewakuta na hatia wanaume wawili kwa kusaidia shambulizi la mwaka 2013 katika eneo maarufu ya maduka ya kifahari ya Westgate Mall mjini Nairobi na kusababisha vifo vya watu 67. Hussein Hassan Mustafa na Mohamed Ahmed Abdi walikutwa na hatia na hakimu mkuu Francis Andayi na kumwachia huru mtuhumiwa watatu Liban Abdullah Omar.
Conspiracy and giving support. I'm satisfied the prosecution has proved these charges against the first and the fourth accused persons.
Njama na kutoa msaada, nimeridhishwa kwamba upande wa mashtaka umethibitisha mashtaka dhidi ya watuhumiwa nambari 1 na nambari 2.
I find them guilty and I convict them accordingly.
Nimewakuta na hatia na nitawapa adhabu inayostahili.
Play a role that is
Shambulizi lilifanywa na watu wanne waliokuwa na silaha kutoka kundi la Al-Shabaab lenye makazi yake nchini Somalia lilikuwa na kwanza kwa ukubwa katika mji mkuu wa Kenya. Al-Shabaab iliapa kujibu Kenya kwa kupeleka wanajeshi wake nchini Somalia mwaka 2011 kupambana dhidi ya kundi hilo. Hukumu imesema ingawaje hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba wanaume hao wawili walitoa msaada wa vifaa kwa washambuliaji, lakini walikuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na watu hao na kuwapa msaada kwa jitihada zao. Kwa mujibu wa polisi, wanaume waliokuwa na silaha waligawanyika katika makundi mawili. Kundi moja lilikwenda kwenye mlango mkuu wa kuingilia katika eneo hilo la maduka na jingine lilipitia katika eneo ambalo magari hupita na kurusha magruneti na kufyatua risasi kiholela. Polisi na jeshi nchini Kenya kwa kiasi kikubwa walikosolewa kwa majibu yao kwa shambulizi hilo. Ilichukua takriban saa 2 kabla ya timu maalum ya polisi kuingia ndani ya eneo la maduka na kuacha walinzi na wale waliojitolea kujitetea wenyewe humo ndani. Ukosefu wa utaratibu kati ya jeshi na la polisi ulipelekea kupigwa risasi kwa afisa mmoja wa polisi na kufariki. Washambuliaji walifariki kutokana na kuvuta moshi baada ya jeshi kulipua sehemu ya jengo hilo la maduka ambako walikuwa wamejificha.
Justice has been served to the extent that we've gotten convictions. We've gotten those who are aiding and abetting the attackers who perished in Westgate.
Haki imepatikana kwa kiwango ambacho tumewakuta na hatia. Tumewapata wale ambao walikuwa wakiwasaidia washambuliaji ambao walifariki huko Westgate.
Of course, the attackers went to Westgate knowing they were going to perish.
Kwa hakika washambuliaji walikwenda Westgate wakifahamu fika kuwa watakufa, lakini walikuwa na washirika wao ambao waliwasaidia.
But they had their accomplices who were outside who were helping them. And